Habari ya wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama kawaida, inapofika wakati na muda kama huu, kipindi hiki kinakuwa kiko hewani. Leo hii utakuwa ni moja kati ya mtu mwenye bahati kubwa sana kwenda kumsikiliza mgeni ambaye niko naye hii leo katika kipindi hiki cha Grace. Kumbuka bidhaa za Grace ni bidhaa ambazo ni za asili na zimetengenezwa kwa asili ya 100%. Unaweza ukajipatia bidhaa hizi popote pale ulipo kwa bei nafuu. Zimekuwa zina matokeo chanya zaidi kwa wale wote ambao wamekwisha kutumia bidhaa hizi. Lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji bidhaa hizi, unaweza ukafika kwenye duka lolote lililopo karibu yako na ukajipatia bidhaa za Grace kwa bei nafuu sana sana sana. Leo hii tunaruka moja kwa moja kutoka katika ofisi ya Grace ambayo iko hapa Segerea mwisho. Kwa wewe ambaye unanitazama wakati huu, unaweza pia ukafika hapa kwa ajili ya kujipatia bidhaa, lakini pia kwa ajili ya kupata ushauri mzuri sana kwa mhudumu utakayemkuta hapa. Na Dr. Elizabeth Kilili pia huwa yuko pia kwa ajili ya kusikiliza wateja wanasumbuliwa nini, lakini pia utajipatia bidhaa kwa bei nafuu kweli kweli. Ofisi iko Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala, kwenye geti la kutokea madaladala. Ukisimama pale ukitazama mbele utaona kuna jengo kubwa mbele yako, gorofa namba 1. Utaona nje kuna bango tu limeandikwa Grace Natural Products, neema juu ya neema. Ofisi iko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, kasoro siku ya Jumapili peke yake ndipo ambapo ofisi hii inafungwa. Kwa niaba ya Dr. Elizabeth Kilili, naitwa Freedom Dickson Leyoko. Karibu sana kwenye kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kukitazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Freedom Dickson Leyoko. Karibu sana, na moja kwa moja niungane na babu yangu ambaye hii leo ametokea bwana Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya ushuhuda ambao wewe binafsi inabidi usikie. Kama ulikuwa unasikia kwa watu wengine, sasa leo niko naye hapa kabisa ambaye atakueleza kinaga ubaga kwa namna gani ambavyo bidhaa hizi zimemsaidia kweli kweli. Amepita mapito mengi mpaka hii leo akaamua bwana anataka kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa shuhuda, lakini pia kwa ajili ya kujipatia bidhaa za Grace ambazo zimekuwa mkombozi wake. Nisiwe mwongeaji sana, niko naye hapa babu yangu. Shikamoo babu.
Marahaba bwana, hali yako?
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu sana Dar es Salaam.
Asante sana.
Ni mwenyeji wa Tabora we.
Ni mwenyeji
Wa Tabora kabisa.
Ndala Ndala Nzega
Ndala. Nzega. Kwa Mheshimiwa Kigwangala kule.
wa Mheshimiwa Kigwangala
Mpaka Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam na Bashi.
Karibu sana babu. Kwa huyo ambaye anakutazama hivi sasa au anatutazama, afahamu kwanza unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Fabiano Maganga.
Tabora.
Natokea Tabora, lakini wilaya ya Nzega.
Wilaya ya Nzega.
Unaona?
Bana, ni babu yangu huyu, mimi mjukuu wake kwa sasa. Tuko naye hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho ametuletea hii leo kutoka Tabora. Babu, mwanzoni wakati nazungumza na wewe ulizungumza baadhi ya vitu ambavyo vimekupata mwanzoni mpaka ukaja ukasema bidhaa za Grace hivi sasa ndo suluhisho kwa tatizo langu hili ambalo limekuwa limekusumbua kwa muda mrefu? Umeniambia takriban miaka kama 7. Kwa huyu ambaye anakutazama hivi sasa, unaweza ukamwelezea ilikuwaje?
Miaka 7. Nimwambie mimi nimehangaika na hii miguu kuwasha, nilikuwa nachukua magunzi.
Mabunzi. Yale kwa yule ambaye afahamu mabunzi ni niseme kama ninatokana na hindi.
Magunzi ya mahindi.
Lile hindi lile bunzi, ukishakula hindi au likishapukuchuliwa hindi, kinachobakia ni bunzi, ambayo ile bunzi mwisho wa siku ndio kwa unajikwangulia hivi.
Yanatokana na hindi. Limepukuta. Ndio nilikuwa najikwangulia, lakini natoa maji maji tu, damu hamna. Unaona, nimechukua muda wa miaka 7 hospitali, nimejaribu hakuna.
Ndio.
Nimefurahi mno, nimekuja kununua hii sabuni hii ya Zoa Zoa hii pamoja na mafuta yake.
Ya Zoa Zoa aloe vera.
Ni mafuta yake nimenunua mara makopo mawili.
Mara mbili.
Haya,
Grace avocado.
Alafu hizi sabuni ni 4. Kwa hiyo na leo nakuja kununua sabuni hizi hizi, mafuta bado ninayo.
Okay. Sasa kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa babu, labda anataka kufahamu kwa uzuri zaidi. Yaani ilikuwaje mwanzoni mpaka ukaanza kutafuta hayo matibabu mengine? Nini hasa ambacho kinakusumbua?
Kilikuwa kinanisumbua hii miguu kuwasha,
Miguu kuwasha.
unaona, najikuna sana. Kwa hiyo na washauri wenzangu, mwenye anayesumbuliwa na miguu aje hapo.
Okay. Sasa ilikuwaje wakati unasumbuliwa na hiyo miguu? Bila shaka ulienda katika kupata tiba mbalimbali, kutafuta jibu.
Nimeenda hospitali, nikapewa zingine zipo za kuwa kama tube za baskeli, nikawa napaka, hamna.
Ndio. Unapaka.
Nikapewa ya kunywa, hamna. Unaona, hakuna kabisa kitu chochote ambayo kilichonisaidia.
Ndio.
Nimekuja kusaidiwa na huyu mama.
Ndani ya miaka 7. Ndani ya miaka 7 umekuwa ukisumbuliwa na hilo tatizo na
Sasa hivi nina mwezi mmoja.
ulikuwa hujapata suluhisho la tatizo lako, lakini mara baada ya kutumia bidhaa za Grace kwa mwezi mmoja tu, ambapo umetumia sabuni ya Zoa Zoa Aloe Vera pamoja na mafuta ya Grace ya Avocado, na ghafla ukaona kuna mabadiliko makubwa sana katika miguu yako, na miguu yote miwili ndio ilikuwa inasumbua.
Mwezi mmoja kwa pamoja na mafuta sana. Haiwashi, ilikuwa inasumbua ni hivyo.
Sasa katika kwenda katika maeneo kama kwenda kupata matibabu niseme hospitalini, walikuwa kwa jibu ambao walikupa kwamba ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa?
Walikuwa wananiambia ni fangasi tu.
Ni fungus, ambazo fangasi hizo ndani ya miaka hiyo 7 umetumia dawa tofauti tofauti zimeshindwa kukutibu, lakini mara baada ya kuamua kutumia bidhaa za Grace, sabuni pamoja na mafuta ya Grace ya avocado, ndipo jibu likaja likatokea
Sana imeshindikana. Ikatokea kwamba napona
ndani ya mwezi mmoja.
ndani ya mwezi mmoja. Shahidi na huyu mama anayeniuzia huyu.
Okay. Sasa tuje kwenye tatizo babu ambalo limenani, tumeenda haraka sana. Tuje kwenye tatizo hili ambalo limekupata, na kweli nikiangalia miguu yako naona ina zile alama ambazo mwanzoni ulikuwa ukitumia mabunzi hayo ulikuwa unasema kwa ajili ya kujikuna.
Ndio.
Wakati unapatwa na hayo matatizo
Ndio.
na wakati unajikuna na hayo mabunzi, ulikuwa, kwa sababu nikiangalia miguu yako naona kama ina makovu hivi, ulikuwa unatoka na damu au maji?
Ndio. Yalikuwa yanatoka maji maji, sio damu.
Maji maji, sio damu. Kwa hiyo damu zile ndo maji maji ndo ikapelekea makovu yake, mwisho wa siku ndo imekuwekea alama mpaka hii leo.
Sasa imekuja mpaka ikaanza kutoa damu damu kidogo na maji. Nimejikuna mno, ujue mpaka nimechukua ile ngozi ya chini kabisa.
Okay. Na nani ambaye sasa alikupa alikujuza au alikupa taarifa bwana kuna bidhaa za Grace unaweza ukatumia? Ilikuwaje mpaka ukaja ukasema mimi hii leo nimejikuta natumia bidhaa za Grace?
Asante sana. Mimi niliangalia kwenye TV, mama alikuwa anaongea yeye mwenyewe dokta, walikuwa wanaongea sijui na Na bwana mmoja, na yeye alikuwa anasema mimi nilikuwa nasumbuliwa haya, na yeye miguu na yeye ilikuwa inawasha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaona kwamba ngoja nitafute.
Mhm.
Anakaa wapi?
Mm.
Anakaa Segerea, Segerea, Segerea.
Mm. Wakati huo uko Tabora au ulikuwepo hapa Dar es Salaam?
Hapana. Nimekuja Dar es Salaam.
Dar es Salaam umekuja lini?
Hii nimekuja mwezi wa 10.
Kwa hiyo ukaja Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar es Salaam mwezi wa 10 ndo ukaanza kutafuta hizi bidhaa za Grace.
Nikaja Dar es Salaam.
Na kwa mara ya kwanza ulienda kununua, ulinunua wapi?
Mpaka
Dukani au ulikuja ofisini moja kwa moja?
hapana.
Mm.
Kuna bwana mmoja anauza hapa.
Mm.
Hey, yule aliniacha hoi. Kwa sababu aliniambia mimi huyu Grace mimi simjui.
Vipi tena? Eh. Eh.
Ni hapa hapa kwenye madawa ya kienyeji.
Eh.
Kule hewa tu nahangaika mzee, dawa ziko hapa.
Ah, yeye alikuwa anakuambia kwamba bana Grace kule sio, ila nunua hizi zitakusaidia.
Ni hapa, ni hapa.
Kwamba bana bidhaa za Grace labda wadanganyifu wadanganyifu tu.
Akanidanganya danganya hapo.
Mm.
Nikanunua shilingi sabuni hizi 5,000.
Mm. Mm. Mm.
Alafu yale mafuta shilingi 3,000 kama shilingi 8,000.
Ambazo hizo sabuni sio za Grace, ni sabuni hizo alizokuwa anauza za makampuni mengine huko.
Anazo yeye kampuni ya kwake yeye.
Mm, mm.
Huyo yupo hapa tu. Kwa hiyo nikaja nikazitumia ndio zikawasha wewe.
Kama uka nani vitu upya.
Kama nimechimbua upya.
Mm.
Ipo siku nikasema kwamba ngoja niende mimi.
Mm.
Nitafute mimi mwenyewe.
Mm, mm.
Nikaja ndio nikanunua hizi zoa zoa, pamoja na mafuta yake, nikatoa 5,000.
Mm. Mm. Zoa zoa aloe vera lakini na mafuta ya Grace avocado. Okay. Na mbili eh.
Nikanunua sabuni 2 na mafuta 3,000.
Mm, mm, mm.
Nikaenda nikatumia, nikaona mbona yanaelekea vizuri.
Mm.
Nikaja nikanunua tena.
Mm. Eh.
Nikanunua tena hii mafuta pamoja na sabuni.
Mafuta na sabuni ile. Mm.
Nikaona nimepona.
Eh.
Haya, mbona bwana, mbona haiumi?
Mbona haiumi kama mwanzoni ukigusagusa hivi? Usikii maumivu yoyote.
Sisikii.
Mm.
Sasa imebaki kidogo kufa ganzi tu.
Mm, mm,
Maana ilikuwa mpaka imefikia kufa ganzi miguu.
mm.
Kwa hiyo hilo bado hilo. Nikaona kumbe nina ukweli kabisa.
Mm.
Huyu mama ni wa kweli.
Mm.
Huyu mama katika magonjwa haya anaponyesha kwa kutumia hizi sabuni za zoa zoa pamoja na mafuta yake.
Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm.
Alinishauri huyu usiende, alinishauri usinunue sabuni tu, nunua na mafuta.
Mm. Mm.
Mimi nilikuja ninalo hili la kununua sabuni.
Eh, eh. Mm. Moja. Sabuni eh.
Akaniambia nunua na hii yake baba.
Okay, sawa babu, asante sana. Ni moja kati ya shuhuda nzuri sana mtazamaji, ambayo unaishuhudia hapa. Ni babu yetu huyu, ametokea huko Tabora moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Ametumia sabuni ya Grace Zoa Zoa Aloe Vera pamoja na mafuta ya Grace Avocado kwa mwezi mmoja tu na kupata matokeo makubwa sana katika miguu yake. Hivi sasa tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua katika miaka 7 limekwisha na yuko vizuri, na amekuwa akiendelea pia kutumia bidhaa hizi za asili za Grace. Tutakuja hapa kuelezea mengine mengi ambayo bado unataka kuyafahamu au bado tunataka kuyafahamu kutoka kwake kuhusiana na bidhaa hizi za asili, lakini kuhusiana na maendeleo yake ya sasa ya miguu yake, ili kufahamu mengi sana kuhusiana na hiko ambacho kilikuwa kinamsumbua mwanzoni, ambapo hospitali au kwenye matibabu yale ya hospitalini walimwambia kwamba anasumbuliwa na kansa kwenye miguu yake. Kumradhi, anasumbuliwa na fungus. Anasumbuliwa na fungus kwenye miguu yake, na mara baada ya kutumia bidhaa za Grace hivi sasa nakwambia yuko fresh, yuko fit kabisa, hana maumivu yoyote yale ambayo yamempata. Kwa hiyo shuhuda hizi bwana ni za kweli na bidhaa zimekuwa zina matokeo hayo chanya ambayo wengi wamekuwa wakielezea. Uzuri wa vipindi vya Grace ni kwamba mashuhuda sio wamekuwa watu wa kuwalazimisha kusema au wa kuwaambia sema hiki, wamekuwa wakisema wenyewe kile ambacho wamekuwa wakipata mara baada ya kutumia bidhaa za asili bidhaa za Grace. Tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi, tukiwa bado tuko na mgeni wetu ambaye yuko naye hii leo kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho yuko nacho.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku. Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Bado niko na babu yangu mgeni ambaye tuko naye hapa studio, anaitwa Fabian, na niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo umetoka kuyafahamu kama ambavyo ameeleza hapo awali. Kwa wewe ambaye labda ndio kwanza unajiunga na sisi, ni kwamba alikuwa na matatizo ya fungus kwenye miguu na alikwenda katika kupata matibabu mbalimbali ya kihospitali na akamwambia kwamba ni fungus ambazo zinamsumbua, na ikafika wakati ambapo akawa anajisugua na bunzi na ikapelekea mpaka akawa na makovu katika miguu yake. Tatizo hilo limemsumbua kwa miaka 7, lakini amekuja kupata suluhisho baada ya kutumia bidhaa za Grace kwa mwezi mmoja tu. Ametumia Zoa Zoa Aloe Vera Soap pamoja na mafuta ya Grace Avocado. Bado niko naye hapa kwa ajili ya kutamatisha hiki ambacho tumeanza naye hii leo. Sasa babu, umetueleza kwa vizuri zaidi kwa jinsi ambavyo bidhaa hizi zimekusaidia.
Sana.
Kuna wale ambao labda hawajatumia bidhaa za Grace, wanasikia tu kutoka kwa watu, Wengine kama wewe ambavyo umekutana na mtu akakurubuni, bwana wale bwana sio, wanaongea tu, ila bidhaa hizi hapa ndo zenyewe.
Na Ndio. Ndio.
Kumekuwa kuna baadhi ya utaratibu ya wajukuu wako babu, wamekuwa au Watanzania wamekuwa wakiamini sana kutumia bidhaa za kutoka nje huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bidhaa za kutoka nchini Tanzania kama hizi zinatengenezwa na mzalendo wa kutoka hapa hapa nchini Tanzania, Grace, wamekuwa hawaamini.
Ndio.
Wewe kama babu yao unawashauri nini?
Ndio. Asante sana. Nakwambia mwandishi, ni hivi, tunaacha kuwaamini wazao, tunaamini wale wa nje, unaona? Lakini wazao wa Tanzania wanatakiwa ndio wafanye, na kweli tuna hakiki. Mimi ninajihakikisha kabisa kwamba nimepona kwa sabuni hii na mafuta yake. Kwa hiyo nawaomba Watanzania tusibabaishwe na nje. Njoni hapa kwa wazao wa Watanzania wenzetu, ndio wanatengeneza vitu maalum vinasaidia. Waje tu.
Okay.
Tunamshukuru huyu mama, aendelee kuishi hapa duniani na kubuni
Ndio. Bidhaa nyingine.
vitu vingine. Abuni, nilikuwa nimemwambia huyu mama abuni apate hata vidonge vya kuwa tunakunywa, kwa sababu mle ndani hatuwezi kujua
Ndio.
kwa muda mrefu, labda yamejificha kule ndani, lakini kama tunapata na vidonge vyake tunashukuru.
Kwa hiyo babu, sasa hivi miguu yako hii ambayo hivi sasa unatumia sabuni ya Grace Zoazoa Aloe Vera pamoja na mafuta ya Grace Avocado, unaisikiaje kwa sasa?
Kwa sasa hivi nimesikia napona, nafurahi.
Unafurahi kabisa, hakuna chochote ambacho kinakusumbua sumbua?
Hii hamna sina, wala sio kusema kwamba nimerogwa, hakuna.
Kwa mara ya kwanza pia nitaka nifahamu, wakati mara ya kwanza umepewa mafuta pamoja na sabuni unapaka kwenye miguu yako, ulianza kujisikiaje?
Nilianza kujisikia kwamba muwasho haupo, unakwenda unapungua. Unaona? Si nilikuwa natumia gunzi, ikawa nakwenda pole pole na mpaka nikaliacha lile gunzi, nikawa nikarukia kwenye jiwe, jiwe nasugua nasugua kwa jiwe nasugua, lakini nalo nikaliacha.
Buzi ukalisahau sasa.
Sasa si nimepona kwa sabuni hii? Ni ushuhuda kamili kabisa. Waje tu Watanzania wenzetu, anayeumwa ana muwasho unamsumbua mamiaka, aje hapa kwa huyu mama.
Babu, kwa jinsi ambavyo bidhaa hizi za Grace zimekusaidia kwa namna hiyo mpaka hivi sasa miguu yako iko shwari, miguu yako iko vizuri. Akitokea mtu mwingine ambaye anaweza akakurubuni uhame kwenye matumizi ya bidhaa za Grace, unaweza ukamuelewa kweli?
Hata siku moja nitazidi kuwaombea hata wijukuu, hata jirani yangu akiwa anaumwa namwambia bwana, hebu nenda kwa fulani, agiza tu. Tuko Tabora kule ni karibu mno.
Yeah, kweli.
Tunatumia tu namba, tunaandika, tunapokea mzigo kule, mradi amelipia. Nawaomba sana Watanzania, jamani, waache mambo mengine, tunadanganyika. Watu wa nyumbani ndio wanaofanya vitu vizuri vya kweli.
Vitu vya kweli. Asante sana babu, mimi nakushukuru kwa shuhuda yako, kwa huyu ambaye amekutazama kwa wakati huu na kwa wakati wote pia amenufaika kwa kile ambacho wewe umekizungumza. Bila shaka kwa yule ambaye alikuwa hajawahi kutumia kabisa, pia inawezekana kwa ushawishi wako na ameona, anasema ukimwona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo amesikia busara zako, lakini pia amesikia shuhuda yako kwa jinsi ambayo umeizungumza hapa.
Sana. Asante.
Umetazama shuhuda nzuri sana kutoka kwa babu yetu hapa kutoka Tabora. Bidhaa hizi unazipata popote pale ulipo nchini Tanzania. Asante sana kwa kuwa nasi.